Ina sifa kubwa nje ya nchi tofauti na ndani ya nchi. Simba ina heshima kubwa nje ya nchi tofauti na ndani ya nchi. Simba inaheshimika sana nje ya nchi tofauti ndani ya nchi. Simba inaogopeka braza. Toka 2017 mpaka 2023 tuzungumzie ligi kuu ya NBC, tuzungumzie Vodacom. Mwandishi, nitakupa ofa, nipangie mechi aonekane kwamba Yanga alimfunga Simba mara nyingi. Nakupa 50,000 hapa, mimi naitoa. Wewe si mwandishi wa habari?
Tuzungumze zile kukutana ukiachana na mechi za ligi.
Kabla kuzungumza, unajua, ngoja nikwambieni ukweli, waandishi kuna sehemu hamtendi haki. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa sababu mmetoka huko mlikotoka mpaka kufika hapa, mmefanya kazi kubwa sana. Jambo la kuwapongeza sana.
Shukrani sana. Kabla hatujazungumza mengi bwana, vipi bado mko kwenye sherehe ya kumpiga mtani?
Hakuna mwana Simba Sports ambaye anasherehekea kumfunga Dar es Salaam Young Africans. Sherehe tumeshazimaliza kwa sababu tunajua kwamba tuna jukumu kubwa sana mbele yetu, tuna jukumu la taifa, tuna jukumu la Champions League kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri, tunakwenda kucheza na bingwa wa Afrika namba 1. Unapoambiwa bingwa wa Afrika namba 1, maana yake Afrika nzima yeye ndio bingwa kwenye nchi 54. Kwa hiyo focus yetu, mindset zetu, tunaangalia namna ambavyo kufunga Wydad. Hawa Dar es Salaam Young Africans taarifa zao zimeshakwisha, habari zao tumeshaachana nazo. Kikubwa timu imeshaingia kambini, nafikiri kwa kupitia msemaji ameshalizungumza hilo. Mashabiki tunajiandaa kuona kana kwamba tunatoa support ili kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri. Dhamira yetu si kumfunga tu Wydad. Dhamira yetu ni kumtoa nje ya mashindano Wydad Casablanca.
Kipi kinakupa jeuri kusema kwamba mtaifunga Wydad?
Kwanza tuna timu nzuri na ndio maana mpaka hivi sasa tumeweza kufanikiwa kuingia robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu unapozungumza kwamba kuingia finali klabu bingwa barani Afrika, maana yake kwamba haya mashindano yameanza timu karibuni 60. Mpaka leo tumefika 8. Maana yake kwamba sisi tunaweza. Kwa hiyo unaposema kwamba ipi inatupa jeuri ya kuweza kumfunga Wydad, kwa sababu kwanza tumeshawahi kufanya 2003, si kumfunga tu Zamalek na kumtoa nje ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wakati huo akiwa na sifa mbili kuu Zamalek ya Misri au tatu. Kwanza akiwa klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Unanielewa vizuri? Cha pili akiwa ndio bingwa wa Afrika nzima. Watatu akiwa bingwa wa Misri. Na ndio imewekwa rekodi mpaka leo Misri hakuwahi kwenda kuchukua kombe lake, kwa sababu aliwaomba chama cha soka cha Misri kwamba bwana, tunaomba kwamba hili kombe tusikabidhiwe mpaka ambapo tutakapokwenda kumtoa Simba Sports ndio tukabidhiwe hili kombe. Hawakuchukua mpaka leo. Kwa hiyo ukisema jeuri ipi, tuna timu nzuri. Tuna ile ambayo wataalamu wanasema homework nzuri. Maana yake kwamba management iko vizuri chini ya Salum Abdallah Try Again, chini ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Mzee Mangungu, rais wa heshima Mohamed Dewji Mo, mashabiki, wajumbe wa bodi wote, kwa sababu tuko kitu kimoja, tuna teamwork, tumejipanga vizuri kuhakikisha tunakuja kumua Wydad Casablanca. Unajua, ngoja nikwambie ambalo jambo waandishi wengi hamtaki kulizungumza. Simba tukiamua tunaweza.
Kwa ina maana wakati mkifungwa hamjaamua.
Nasema Simba tukiamua tunaweza. Unajua kwenye wengi kuna mengi. Kuna muda mwingine watu wanapishana Kiswahili, kuna muda mwingine watu wanapishana hivi, ndio haya ambayo yanatokea. Lakini kama Simba tunaamua kwamba tuna jambo hili tunahitaji kwamba kwenda kulitekeleza. Wewe umeona juzi kilichotokea Taifa. First half kuna watu wanataka kukimbia pale. Inapigwa kwa bereki, imekula chuma, watu wanatapikiana. Nasikia wamekufa watu 4. Kwa hiyo sisi tumeamua kwenda kumfunga Wydad Casablanca. Na atakufa. Na si kumfunga tu, kumtoa nje ya mashindano. Tuko vizuri brother.
Kwa maana sasa mnataka kushinda kwa Mkapa, alafu mkienda Morocco mkafanya ya kwenu mmalizie kazi.
Lengo, target ya Simba kuweza kumfunga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mipango ya Simba tunakwenda kuitekeleza kwa Wydad Casablanca Morocco kwenda kuwatoa. Kuna kauli mbili. Tunakuja kumfunga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, iwe isiwe, atake astake.
Kama mlivyofanya kwa kina Ahly na kina AS Vita na wengine wengi.
Na ndio maana nakwambia hawa wengine waliopata wamepata bahati kubwa sana, na ndio maana walikwenda kufanya sherehe makwao. Lakini alikuja Al Ahly hapa akafa, alikuja AS Berkane hapa akafa, akaja AS Vita hapa akafa, akaja Mkana Red Devils, Mkana ile ya kina Bwaria wamekufa, Mkana ile ya kina Alan Chibwe, unaikumbuka hiyo? Amekufa. Why Wydad? Nani Wydad? Nasema hivi brother, tunapokwenda kwenye jambo la kweli, Tunapokwenda tunajua tuna jambo la kitaifa. Simba tunakuwa watu ambao tuna roho ambazo Mwenyezi Mungu anajua wenyewe alizotupa, ambazo tunakwenda kutupatia ushindi. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, mashabiki wa Simba, kazi yetu kubwa kuhakikisha tunakwenda uwanja wa Taifa. Hiyo ndio kazi yetu. Tunakwenda katika uwanja wa Taifa, tunakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha tunakwenda kupeleka vibe, kwenda kupeleka watu 60,000 kujaza ule uwanja, na ikiwezekana tujibane tuingie watu 80,000. Sisi kazi yetu kama mashabiki na wachama tumemaliza. Ndani ya dakika 90 kwenye pitch tumwachie Baleke, kwenye pitch tumwachie Clatous Chota Chama, tumwachie Mohamed Hussein Shabalala, tumwachie Aishi Manula, tumwachie Shomari Kapombe, tumwachie Muzamili Yasin. Hao ndio watakuwa na kazi kwenye pitch ya mita 100 ndani ya dakika 90. Utaalamu wote wa ufundi tumwachie Robertinho na Juma Mgunda, kwa sababu unajua kila mmoja na shughuli yake. Nje ya uwanja tunawachia kina Salum Abdalla Chayageni. Hilo ndio jeshi la anga, muda wote linasimama kama na helikopta juu, linajaribu kuangalia chini kuna nini, wana gadi kulia, wana gadi kushoto, Muzamili anaweka. Wana gadi kushoto, wana gadi kulia, Baleke anaweka. Hiyo ndio Simba teamwork. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niombe sana mashabiki wa Simba. Kwa taarifa ninazo, tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa. Twende tuchukue tiketi, kikubwa twende kukutana katika uwanja Benjamin Mkapa. Tunakwenda kumua Wydad Casablanca.
Sawa, juzi mlicheza na watani wenu na mmeshinda, lakini bila shaka mmeona kuna maeneo ambayo labda pengine nyinyi kwa jicho lenu kama mashabiki mnaona labda hapa pamepwaya. Wapi mlipaona palipwaya siku ile mnacheza na mtani kiasi kwamba sasa mnapoenda kukutana na Wydad, liwe iwe jua iwe mvua, lazima kieleweke?
Mashabiki wa Simba siku zote katika taaluma sio nafasi yetu. Tumegawa maeneo. Aliyeona dakika 90 mazuri na mabaya ni mwalimu Robertinho pamoja na Juma Mgunda. Sisi kazi yetu ni kwenda kushangilia. Kwa hiyo ukiniuliza wapi umeona kuna tatizo, mimi nitashindwa kukujibu moja kwa moja. Nafikiri hili jibu lako ungelipata kwa Robertinho ndio ingekuwa vizuri zaidi kuliko mimi. Lakini mimi kama shabiki nafikiri kwamba timu ilicheza vizuri na ndio maana tulipata matokeo.
Sasa labda kipi ambacho labda unakiona labda kingeongezeka kwenye gemu na Wydad ambacho labda mnahisi mlikikosa?
Kikubwa mimi kuongezeka, naomba mashabiki tuongeze movement ya kwenda uwanjani.
Inaonekana mmepata nguvu baada ya kufunga mtani.
No, hapana.
Maana siku ile mlikuwa wachache kuliko mtani.
Unajua ngoja nikwambie, kumfunga mtani ni moja tu ya taratibu za football. Lakini kwetu sisi kumfunga mtani sio story. Yanga kumfunga Simba ndio story, sio Simba kumfunga Yanga story.
Lakini rekodi zipo wazi, rekodi mtani kakufunga sana ndani ya miaka 5.
Kwa sababu ipi mwandishi? Na mimi nitakupa ofa ndani ya miaka 5 mpaka 6, toka 2017 mpaka 2023 tuzungumzie ligi kuu ya NBC, tuzungumzie Vodacom.
Ndani ya
Mwandishi, nitakupa ofa, nipangie mechi aonekane kwamba Yanga alimfunga Simba mara nyingi. Nakupa 50,000 hapa, mimi naitoa kwa wewe, si mwandishi wa habari.
Tuzungumze zile kukutana ukiachana na mechi za ligi.
Kabla kuzungumza, unajua, ngoja nikwambieni ukweli waandishi, kuna sehemu hamtendi haki. Kuna sehemu hamtaki kuwaeleza Watanzania ukweli. Sio nyinyi, baadhi yenu. Lakini kazi ya uandishi ni kazi ya taaluma. Nendeni mkawaeleze watu kitu kilichokuwa sahihi. Nendeni mkawaeleze watu historia wasome. Maana ya uandishi ni nini? Ni maneno mazuri ambayo wasikilizaji wanataka kufanyaje? Kuyasikia kutoka kwenu. Hakuna rekodi yoyote, hakuna historia yoyote inaonyesha kwenye ligi ya NBC, kwenye ligi ya Vodacom, Dar es Salaam Young Africans kuanzia 2017 23 akatufunga mara nyingi. Mwandishi yoyote duniani akaileta rekodi.
Tuzungumzie zile za head to head ukiachana na zile za
Nisikilize vizuri. Mwandishi yoyote duniani akaletea rekodi ya kuanzia 2017 mpaka 2023 kwenye ligi, nielewe vizuri hapa lugha yangu.
zungumzia kwenye ligi, lakini
Napozungumzia kwenye ligi ya NBC hakuna rekodi ya Yanga aliyofunga sisi mara nyingi. Sasa tubaki katika makombe ya FA, Azam Federation Cup, tubaki katika haya makombe ya ngao, tubaki sasa katika haya makombe ya nani wanasema ya Azam, si ndio? Wewe mwandishi, twende kwenye rekodi.
ndio wengi sasa hapo nataka waangalie.
Twende kwenye rekodi. Asikia vizuri, twende kwenye rekodi ambayo twende kwenye rekodi.
Ndani ya miaka 5.
Kwa nini unatafuta miaka mitatu? Why miaka mitatu?
Wewe unataka miaka mingapi?
Nasema tuzungumzie miaka 15 iliyopita sasa.
Mbona mingi sana?
Sasa kama mingi tusizungumzie miaka mitatu, tuzungumzie mwezi mmoja.
Kwa sababu
Sasa nisikilize basi.
kuna vijana wamekuwa siku za hivi karibuni.
Nisikilize mwandishi. Nisikilize mwandishi.
Ukiwaambia mwaka sijui 90 na ngapi, hakuelewi.
Nisikilize sasa mwandishi. Nisikilize sasa mwandishi. Kwa sababu nasema miaka 15 mingi na mimi nasema miaka mitatu mingi, tuzungumzie sasa wiki mbili zilizopita.
Wiki mbili zilizopita hamkucheza.
Hatukucheza eh? Baleke kapiga lini?
Mmecheza ilikuwa juzi.
Alikuwa juzi. Sasa tuzungumzie ya karibu.
Ya juzi tu.
Tuzungumzie ya karibu.
Sasa hamkucheza tena, ukisema kwamba mechi ya juzi mlicheza mchezo mmoja tu. Hebu tuzungumzie walau miaka mitatu.
Sawa, this is football. This is football. Hatuwezi kuzungumzia miaka mitatu. Unataka kuifananisha timu ambayo bora katika bara la Afrika na vilabu vingine, jambo ambalo mimi siwezi kuweka kuwa huo mjadala. Mwenye mpira wake barani Afrika miaka mitatu minne mfululizo anatoa lenki kwamba Simba ni klabu kubwa katika bara la Afrika. Tulianzia kwa klabu ya 15 bora, tukafika klabu ya 10 bora, leo tunapozungumza ni klabu ya 8 bora. Leo usitake mimi nikae nitengeneze hoja kumfunga Yanga ikawa story, not fair. Sitendei haki mpira. Maana yake kwamba football ingekuwa mchezo wa kupima mzani, Simba na Yanga hakutakiwa kupambana. Kweli si kweli? Kwa hiyo ndio maana nikasema kumfunga Yanga Simba sio story, ila Yanga kumfunga Simba ndio story. Hivi leo nikuulize mwandishi, kwa umri uliokuwa nao nafikiri unafika miaka 30, akija kukupiga miaka mtoto wa miaka 15 ni story sio story?
Ni story.
Wewe ukimpiga mtoto wa miaka 15.
Sio habari tena.
Sasa mimi nazungumza habari gani kumfunga Dar es Salaam Young Africans?
Sasa atakwambia yeye ndio mkubwa, atakwambia mimi wa 35.
Sasa mtu kujitangazia ndio mkubwa bado hajawa issue.
Kwa hiyo mimi kufunga sio story tena.
Ngoja nikupe story.
Ndio mfano uliotolea kwangu mimi na mtoto wa miaka 15.
Ngoja nikupe story moja ndogo sana. Wakati mimi nikiwa mdogo nilikulia mashambani kidogo. Mashambani kuna miti fulani inaitwa mahindi. Yale mahindi yanipozaliwa ule mti wa muhindi kuna hindi lake linatoa ndevu. Zamani unachukua zile, unachukua na gundi unabandika. Ukibandika unajiona nani?
Unajiona kama mtu mzima.
Ushakuwa mtu mzima hapo.
Hapana.
Sasa hizo story siwezi kuzizungumza.
Sawa. Kuna kitu ambacho mashabiki wa Tanzania kwa ujumla, sio tu wa Simba, wanakikosa. Lile vibe la mwanzo mpaka mwisho kama ambavyo Wydad, Raja, Ahali na wengine wengi wenzetu wa Afrika ya Kaskazini wanafanya. Mbona inakuwa hivi?
Ni kweli kwamba nakiri kwamba tofauti na sisi na wenzetu wa Afrika Magharibi jinsi ambavyo kwa wanavyoshangilia. Lakini nafikiri kwamba sisi kama Simba kupitia msemaji wetu Ahmed Ally, kwanza nimpongeze sana. Ni kijana ambaye ana talent kubwa katika ifani, ni kijana ambaye amekuja kufiti katika usemaji wa klabu ya Simba, na ndio maana kuna mipango mingi mikakati ameitengeneza namna ambavyo wana Simba tunavyokwenda kushangilia. Nafikiri hata ukiangalia katika tunaposhiriki klabu bingwa barani Afrika, michezo minne mitano tuliocheza katika uwanja Benjamin Mkapa, uliona kabisa kama kuna utofauti unakuja. Hatujaweza kufika katika ile level ambazo wenzetu walizofika, lakini naamini kwa namna ambavyo Simba tulivyo na namna ambavyo Simba tulivyojipanga, naamini tutafika kule ambako wenzetu waliko.
Au shida ndio ile kwamba watu tushatengeneza kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo mwanzo mwisho tunakuwa tunashangilia tukipigwa tu, watu tunakaa kimya.
Unajua kushangilia kwanza ni huruka. Kushangilia ni nini? Ni huruka. Watanzania wengi au Afrika Mashariki wengi tulikuwa hatuna hizo huruka, tunashangilia kwa matukio. Chama kampiga mtu tobo ndio tunashangilia, Chama kafunga goli tunashangilia. Lakini Simba kwa sababu tumetembea sana kucheza klabu bingwa barani Afrika, tumetembea sana kwenye shirikisho, tumecheza kwa miaka minne mfululizo katika mashindano ya CAF yanayoandaliwa na CAF.
Garagaza mtu.
Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi, na ndio maana nimesema kupitia msemaji wetu Ahmed Ally, nafikiri umeona tofauti ya miaka ya nyuma na mwaka huu, namna ambavyo hizo mechi zetu tulifanyaje, tulivyocheza, si ndio? Na ndio maana kwamba ukiangalia pale nyuma ya goli kuna watu zaidi ya 300 mpaka 400. Fuatilia hilo, utakuwa watu wanapiga nyekundu tupu, wanakwenda na bendera zao. Na nimpongeze sana Vunja Bei kwa sababu tulikuwa na tatizo kubwa sana Simba na bendera. Hivi sasa Vunja Bei amekuja na bendera zenyewe zile original ambavyo wana Simba tulikuwa tunatamani kuzipata. Kwa hiyo nafikiri kwamba hata hii mechi ambayo tunakwenda na Wydad kuna kitu cha tofauti sana kinakuja. Na ndio maana nikupe tu taarifa yako. Kesho tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa Chalinze.
Bwana, mbona mbali sana?
Kusudio na nia kwenda kupeleka kwa hamasa kwa wanasimba, kuhakikisha tunakwenda kujaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuhakikisha tunapeleka vibe. Na wale watu ambao wa hamasa, nafikiri njoo uwanja wa Taifa utawaona ukubwa wa Simba ukoje, utaona mipango ya Simba ikoje, utakuja kuona kwamba Simba ilikuwa inastahili kuwa ya 8 klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Unajua, ngoja nikwambie, kuna shida sana kwa baadhi ya waandishi wa nchi hii. Siwezi kujua kwamba wanafanya kwa makusudi au tumtumikie Bwana ili maisha yaweze kwenda. Lakini Simba ni klabu ya pekee katika bara la Afrika hivi sasa, Afrika Mashariki na ya Kati. Tuna vilabu zaidi ya 700 800 katika Afrika hii ambavyo vinavyoshiriki ligi kuu, kwa maana ligi ya za kwao. Tuna nchi 54 ambazo wanachama wa CAF.
Leo CAF wanasimama wenye mpira wao, wanasema hawa ni wabora wanane katika bara la Afrika. Wanane brother. Nyinyi waandishi mnachukua nafasi gani kwenda kuitangaza Simba?
Tunaandika kwenye vyombo vyetu lakini au huoni?
Brother. Kuna mwandishi mmoja juzi amekwenda kumsifia, anasema na kuomba msamaha sana Clatous Chota Chama kwa kulinganisha na Aziz Ki. Kesho yake tukaziona posti alizomuomba tajiri kodi ya nyumba.
Hiyo kawaida, si unajua tena Kariakoo.
Na siku zote nakwambia, nataka nikufunze, angalia fadhila katika dunia isikununue. Fadhila ikikununua, mwisho wa siku unakuwa nani? Unakuwa mtumwa. Uandishi wa habari ni taaluma, fanyeni kazi yenu. Waambieni wa Tanzania, waambieni wana Dar es Salaam Young Africans, nyinyi ndio mnompa kiburi Ally Kamwe kuzungumza vitu ambavyo hastahili kuvizungumza. Na sisi Ally Kamwe tunamjua in and out. Tunamjua kama pilipili hoho, ukiliona kubwa ndani linatunda lakini haziwashi. Atulazimishe kusema. Lakini anatakiwa ajue kwamba Simba tunahitajika kupewa heshima yetu. Na nyinyi ndio mnaotengeneza principle za kumwambia Ally Kamwe kuja kuzungumza nichokitaka juu ya klabu ya Simba. Nyinyi ndio mnaaminisha kina Abbas Tarimba kuja kuambia wachezaji wa Simba wazee.
Kwani Ally Kamwe amekosea nini?
Alisema tukanda kakandwa nani?
Mmemfunga.
Nasema hivi, alisema anakuja kuwakanda nani kakandwa?
Mmemkanda.
Unajua siku zote Waswahili wanasema kuna muda hata saa mbovu inasema vizuri. Nilikuwa namwangalia ndugu yangu mmoja, sitaki kumtaja, napenda sana kumuitaga Semanile. Alikuwa anawaambia tunapokwenda kucheza na Simba tunakwenda kucheza na wanaume wenzetu, tusimalize maneno. Wewe mwenyewe utamjua, mimi simjui ni nani, niliwahi kusikia hizo clip. Anawaambia tunapokwenda kucheza Simba tunakwenda kucheza na wanaume wenzetu, na yule ameficha kwa sababu kuna vitu ameogopa. Amejua kabisa tunakwenda kucheza na klabu bora katika vilabu bora barani Afrika.
Okay, sawa. Wengi walikuwa wakitamani kuiona Simba katika ile miaka minne ile Simba tishio mpaka inafika robo finali, from chini kabisa mpaka imefikia hatua ya robo finali, lakini Simba ikawa inaishia tu robo inadondoka, inaishia robo inadondoka, na mwisho wa siku msimu uliopita mpaka hata kombe kutetea kombe mkashindwa kabisa. Labda sasa una lipi la kuambia labda uongozi kwamba sasa ni wakati sahihi wa kufanya kitu gani ambacho wewe unafikiri ni sahihi kufanya?
Kwanza niwapongeze sana viongozi wa Simba. Fanya kazi kubwa, fanya kazi kubwa nzuri sana. Kwa sababu kuishi ndani ya miaka 4 5 unacheza robo finali katika mashindano ambayo na CAF Champions League, maana yake shirikisho klabu bingwa barani Afrika. Kuweka hiyo standard ni heshima tosha ambayo nyinyi waandishi hamtaki kuwasifia na kuwapongeza. Najua wana dhamira, najua wana nia, najua wana mikakati kuiona Simba inacheza nusu finali aidha klabu bingwa au shirikisho, na naamini iko siku watafanikiwa, na si muda mrefu mwaka huu mechi Wydad Casablanca, Simba wanakwenda kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Weka hiyo ushahidi. Rudi tena ofisini uje kuniuliza, Kisugu ulisema Simba anakwenda nusu finali, kulikoni?
Sawa, Kisugu, ulishawahi kwenda na Simba nje ya nchi kwa ajili ya kushangilia?
Ya.
Wapi ulienda?
Nimeshawahi kusafiri, nimeshawahi kwenda Uganda kipindi kile, nimeshawahi kwenda Zambia kipindi kile, nimeshawahi kusafiri.
Wanaizungumziaje Simba mkifika nje?
Simba inazungumziwa tofauti sana na Watanzania mnavyozungumzia ndani ya nchi. Simba ina sifa kubwa nje ya nchi tofauti na ndani ya nchi. Simba ina heshima kubwa nje ya nchi tofauti na ndani ya nchi. Simba inaheshimika sana nje ya nchi tofauti ndani ya nchi. Simba inaogopeka braza.